Baada tu ya taarifa kuweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba muda wote na saa yote, kutokana kwamba halikuwa lengo, baada tu ya kusikia Lissu atagombea urais kwa tiketi ya chama Chadema, maana yake imeweza kutengeneza makundi ambayo yamekuwa yakichochea sana, yani sio kwenye mitandao ya kijamii kama WhatsApp, Facebook, lakini pia Twitter pamoja pia na Instagram. Tayari kumeshaanza kuwa na makundi ambayo kuna baadhi ya watu wanaona kwamba ni wakati sahihi wa Freeman Mbowe kuweza kujiuzulu na kwenda hata katika chama cha CCM, kwa sababu kama ni tageti zake na malengo yake ambayo alikuwa anataka kuweza kugombea urais kwa tiketi hiyo, maana yake ameweza kuvunjwa na kuharibiwa na Tundu Antipas Lissu ambaye aliweza kujiamini na kujiaminisha kwa wananchi, na baada tu ya kuweza kufanya conference na waandishi wa habari na kuzungumza swala zima la kuweza kufanya maamuzi sahihi kwamba ni wakati wake sahihi wa yeye kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Sasa hili unalionaje? Kwa sababu tayari kumeshaanza kuwa na hofu kubwa ikiendelea kutanda kwa wananchi na lakini pia na wanachama katika chama Chadema kwamba wamekuwa wakimlilia na kumuomba kabisa kwamba Mbowe asiweze kujiuzuru, yani hata kama kumekuwa na hasira baina ya nafsi yake na Lissu, ambapo tayari kumeshaanza kuwa na mgongano kwamba kila mmoja amekuwa akitamani kuweza kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema, kwamba maana yake swala zima ambalo linaweza likamtokea Mbowe ni kuweza kujiuzuru na kuona kwamba haina maana na hakukuwa na haja yeye kuwa kama mwenyekiti ambaye alikuwa na tageti zake binafsi, kwa sababu tunajua kila kiongozi amekuwa na malengo, lakini pia na zile mustakabali ambao anauona kwake yeye ni sahihi kuweza kufikia ndoto na malengo ya kesho na kesho kutwa kuja kuwa mgombea urais mwenye ushawishi mkubwa. Maana yake kwa hapa tayari migongano imeweza kutokea, na unapoona chuma kwa chuma, maana yake ni cheche inayotokea. Lakini kwa upande wa wananchi bado hawako tayari kuweza kumwona Freeman Mbowe anajiuzulu kwa kupitia chama cha Chadema na kwenda kwenye chama kingine, aidha ni CCM ama ACT Wazalendo ama chama kingine chochote ambacho anaweza akapata nafasi ya kugombea urais.